Msanii AngéliqueKidjo atakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika kupewa nyota kwenye Hollywood Walk of Fame. Sasa Hollywood Walk of Fame ni barabara maarufu kabisa iliyoko huko jijini Los Angeles, California, Marekani, ambayo inapambwa na nyota stars tofauti tofauti ambazo mpaka sasa hivi zilizopo ni nyota 2700 zilizowekwa kwenye sakafu, ambapo kila nyota ina jina la mtu mashuhuri kabisa ambaye ameshafanya makubwa katika tasnia ya burudani duniani. Sasa yeye ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wametangazwa kwamba wataweza kupewa nyota tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2025 na Hollywood Chamber wao wameweza kutangaza rasmi, ambapo Kidjo anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao ni 35 watakao tunukiwa nyota mwaka 2026. Anaungana na mastaa wengine kama vile Miley Cyrus, lakini pia Rami Malek, Deepika Padukone na Lea Salonga. Kidjo ni mwanamuziki mashuhuri kabisa wa Benin anayejulikana kwa kuweza kuchanganya miziki yake tofauti tofauti kama vile Afrobeat, jazi, muziki wa jadi kabisa wa Kiafrika na mitindo ya kisasa kimataifa. Pia ni mshindi wa tuzo ya Grammy na mtetezi mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu na wanawake duniani. So kupata heshima hii inakuwa ni tukio kubwa kabisa la kihistoria, kwani licha ya mchango mkubwa wa wasanii kutoka Afrika kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaendeleza tamaduni zao, lakini yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa mitazamo chanya sana kwa jamii. Hatakuwa mmoja kati ya watu ambao wataweza kupata nyota hii hapa ambayo itabandikwa katika barabara ya Hollywood Walk of Fame. Yeye atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshaweka historia mpya. Ni upi mtazamo wako kwa mdau wa burudani? Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.